Sasa itakuwa njia ni nyepesi sana kusafirisha viazi kutoka kwenye mabonde mpaka kwenye kituo chenu cha kukusanyia viazi pale parking house. Kubwa sana ni waombe muende mkalisimamie vizuri trekta lenu. Trekta hilo tumewapa ni mkopo ambao tatakuwa kulipa ndani ya mwaka mmoja.
Tukaona ili kuboresha zaidi zao la viazi na ubebaji na urahisi wake, tukaona ni vyema tuwapatie trekta. Na trekta hili lina thamani ya milioni 75. Fedha hizi ni sehemu ya fedha kutoka kifungu cha mapato ya ndani, kifungu cha mikopo ya wanawake, vijana na walemavu, zile asilimia 10.
Kupata kwa hiki chombo trekta kwetu sisi ni msaada mkubwa, kwa sababu kipindi cha nyuma tulikuwa tukitarajia hasa matrekta toka Igeri na kampuni pale Luponde, ambao walikuwa muda unaweza ukaomba trekta saizi, tunaomba bana viazi tutolee, labda trekta inakuja kufika muda mwingine viazi labda vimepigwa na jua au mvua imenyeshea, ni yani hawako on time. Lakini kupata hii sasa hii trekta, maana tunaweza kufanya kazi muda wowote.
Tulikuwa tukiwaza siku nyingi, tumeambiwa tutapata mkopo wa trekta, tukaona kama tunachelewesha, lakini leo Hamadi tumefikia kupokea trekta. Yaani nimejawa furaha nyingi kwa niaba ya wanakikundi wenzangu. Yaani ninasema asante sana kwa kukipata hiki chombo. Saizi tunaenda kukitendea kazi. Tulikuwa tukipata shida, kwa mfano tunalima viazi mabondeni, tunaenda kuchukua punda, tunaenda kuchukua pikipiki, lakini saizi tumepata trekta letu ambalo litatuwezesha tukiwa bondeni litashuka, tukiwa na kazi zetu private, trekta litatusaidia.
Nimefurahi kwa sababu halmashauri yangu ya mji ambayo ndio jimbo la Njombe mjini imewezesha wananchi kupata kifaa cha kazi, trekta, jembe na tela. La pili, tumewaasa sana kwamba hiki ni kifaa cha kazi, watunze na kina deni, wanapaswa kulipa. Wakilipa ina maana kwamba hiyo fedha ikirudi tunakopesha na wengine. Lakini pia hiki chombo kikienda pale kitasukuma maendeleo katika ile eneo la Lusitu, kwa sababu watakuwa na trekta la kulima, watakuwa na tela la kusomba mizigo, kwa hiyo watakuwa na shughuli na kifaa cha kufanyia kazi.
Ndoto ya kila mzazi ni kumwona mwanaye anafanikiwa na kupata elimu bora, lakini pia awe safi na mwenye afya bora ya uhakika. Na wakati wote umekuwa ukijiuliza, je, ni wapi, lini na kivipi ikawa hivyo? Karibu Filbert Bayi Secondary and Primary School. Sisi tumejizatiti kutoa elimu bora kwa mwanao na kumfanya ndoto yake kutimia kwa 100%. Ngazi ya primary, mwanao atapatiwa elimu bora kutoka kwa walimu waliobobea wenye uwezo wa hali ya juu wa kufundisha watoto, bila kusahau mwanao atapata muda wa michezo ili kumjenga kiafya zaidi. Filbert Bayi Secondary School tuna mazingira halisi yenye mvuto na yatakayomfanya mwanao ajisomee kwa wakati wote bila usumbufu wowote. Pia tuna maabara ya kisasa na walimu wenye uweredi wa kutosha, maktaba bora iliyojaa vitabu aina zote vyenye kuendana na mitaala bora ya elimu ya hapa nchini Tanzania. Na ili kulinda afya ya mwanao, Filbert Bayi tunatoa huduma ya afya kwa wanafunzi wote katika kituo cha afya kilichopo shuleni kwetu. Mwanao atajifunza somo la kompyuta ili kumwongezea sifa ya elimu yake pindi tu awapo Filbert Bayi School. Filbert Bayi Primary and Secondary School tunafundisha michezo aina zote kwa wanafunzi wote, na hapa mwanao hata kama hana kipaji lazima atatambuliwa na walimu wenye sifa za kimataifa katika ufundishaji wa michezo ikiwemo football, netball, basketball, volleyball, table tennis, athletics na mingine mingi. Karibu na umlete mwanao Filbert Bayi. Tupo Kibaha Mkunza kwa shule ya sekondari na Kimara Campus kwa shule ya primary school. Na kwa wanafunzi wa preform 1 karibu na ujiunge na Filbert Bayi Secondary School. Ada yetu ni nafuu kabisa. Pia tunatoa huduma ya usafiri kwa wanafunzi wote wa kutwa. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754209238 na 0713294580 au tutumie ujumbe kwa email filbertbaischool@yahoo.com. Filbert Bayi, the House of Champions.